Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, msemo wako ni kwamba Zari the Boss Lady waga ni mtu pekee ambaye anatumiaga weekend zake vizuri.
Ya sana. Anajitahidi sana kukumbuka aendaye kanisani huyu, lakini namna gani huyu? Weekend itakiwa sometime, sababu nitakiwa sometime uende weekend, asiende kwenye vileo tu, wanakula bata mara mbuga za wanyama.
Anaendaga kanisani kwa matukio.
Sometime unasema hapa nitakiwa niende church, unaenda kumkumbuka Mwenyezi Mungu, lakini huwa ni mtu wa bata sana, siku anafanya kazi lakini pia anakuja anasema kwamba okay, this is the weekend, nitakiwa nipumzike, niburudike.
Ila kweli inawezekana aendagi kwa sababu angekuwa anaenda lazima angekuwa na posti.
Angekuwa na posti kama kina Kajala. Kajala anajitahidi sana weekend, Jumapili huwa anaenda kanisani sana, yule mdada yuko vizuri sana. Anaenda sana kanisani. Kwa hiyo angekuwa na posti.
Kanisani?
Kajala hakuna Jumapili ambayo, yani kila Jumapili huwa anaenda kanisani. Kila Jumapili ataposti yuko kanisani. Mpaka sasa ninavyoongea hivi katoka kanisani. Kwa hiyo yuko vizuri sana kila weekend, siku ya Jumapili anaenda kusali. Zamani alikuwa anaenda na binti yake, lakini siku hizi simuoni, binti yake sijui ameshawekwa yuko mateka sijui.
Binti yake nani Rayvanny amempeleka nje ya nchi kupumzika.
Sasa ataendaje nchi hichi peke yake?
Yaani ndio hivyo sasa.
Alienda tu tuzuga hawa.
Rayvanny ndio alivyosema sasa hivi.
Yumo ya alisema hivyo nakumbuka, lakini najua tu yumo ndani, yumo hapa hapa tu nchini tu kapumzika. Hakuna cha nje ya nchi.
Pesa ipo ndugu yangu.
Hajaenda popote. Yupo hapa hapa Tanzania hii, mimi naamini kwa sababu wasanii ndo waga zao kutupiga fiksi, tusiwafuatilie sana.
Sasa bwana, Team Zari wameweza hapa kuposti video ambayo inaonyesha Zari the Boss Lady bwana akiwa katika party ambayo tumetoka kuwaletea hapo, pia na video ambayo inaonyesha akikata mauno kweli kweli.
Okay.
So hapa bwana tuangalie hiyo video ambayo wameweza kuiposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo video, wakaja huyo Zari Nation akaandika kwamba nasikia jamani, Hamisa Mobetto kama ni follow mheshimiwa, baada tu ya ile by wish na sexy photo.
By wish ndo nini sasa hiyo?
Labda alivyokuwa anamuishi kwamba wana umetengeneza jezi nzuri na nini.
Okay. Na sexy photo na picha moja makini sana ya kimahaba. Mbona hata sio ya kimahaba ile bana, ile picha. Sasa wanaheshimiana mtu na dadake. Weka tu hivi mbali mbali, sio hata sio ya kimahaba kiivo. Haya bana. Sisi yetu macho.
Baada ya kusema hivyo huyu hapa akasema kwamba yani hawa kwamba yani hawana wasiwasi kabisa na maisha yake. I love Zari the Boss Lady.
Kwamba hana wasiwasi na maisha yake.
Kwamba yani Zari the Boss Lady pale alipo kana anacheka sana, hana wasiwasi.
Hana wasiwasi.
Watu wanasema kwamba eti Zari aliamua jana kutoka kwenda kukata ngoma, kucheka na rafiki zake, eti tu kisa Diamond kafanyaje?
Posti mdada.
Eti ili kupoteza mawazo.
Yule mdada yule ambaye amepostiwa, yule sio Mtanzania yule, by the way, yule. Yule ni tumefuatilia nimeona sio Mtanzania yule mdada yule.
Ulifuatilia?
Yule mdada yule sio wa hapa. Mimi nilikuwa najua ni wa nchini, lakini yule mdada inaonekana UK sana, alafu kwa sababu ukiangalia location yake mara nyingi zinakuwa inaonyesha yuko Uingereza, alafu tena kwa location moja niona alikuwa nje ya Uingereza, si Australia kitu kama vile.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo inaonekana ni mdada ambaye wamshemishe, sio wa hapa kwetu.
Ndio.
Nilikuwa labda hata mtu wa Kigoma huko Diamond ameamua tu kuchota. Kumbe mrembo mmoja ambaye ni wa Mambele lakini ana sura ya Kiafrika. Kwamba huyo mtoto amemvuruga Zari mpaka akaenda kugonga tungi za kuzidi. Hapana, Zari aweza kumshwa na watoto wadogo kama hao. Watoto wadogo wadogo miaka 26, 25, 24 hawezi.
Steve ashakutana, Zari ashakutana na changamoto nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo aga afu ni mwanamke ambaye anakuwa na maamuzi yeye mwenyewe kama yeye. Nakumbuka hata kipindi kile anasimulia kwamba alivyoachana na mpenzi wake, mume wake Ivan, ni kwa sababu yani alitaka kulinda utu wake. Anaona kwamba huyu mwanaume kwa sababu ya Steve ana pesa na nini, anataka aniendeshe anavyotaka yeye. Nikaona akaona kama hapana, natafuta kuwa na ile mind, ni uhuru wa akili na moyo. Akabidi akaamua kuachana naye, akawa anaishi hivyo, akabaki single. Baadaye tena akampata Diamond. Diamond pia naye mauzozo akawa ni mengi, yani maziara ya kutosha, mara warembo wa kuzidi. Akasema hapana, mimi nachotaka mimi ni amani ya moyo na akili, peace of mind. Akasema kwamba lazima ni break up. Akaachana na Mondi, akatafuta mwanaume mwingine tena, by King Bae, naye akazuzuliwa na gharama za maisha yule mtoto, akamwacha huru, akajitokeza Dark Stallion, the last one.
Leo unaamua kuwapangilia na matukio yao.
Lakini huyu hapa Dark Stallion hatujui yeye kapotelea wapi, hatujui kinachoendelea mpaka sasa hivi. Labda sasa atakuja ingia live atuelezee ilikuwaje. Nakuwa najitahidi sana hadi kwenda kule kwenye anaendaga mara nyingi anaongeaga na Waganda kwenye page yake ya Facebook kule anaongea Kiganda. Najaribu kwenda, natembea sana kule lakini sioni kama amepost chochote anaelezea kwa nini Dark Stallion yuko wapi. Ila ipo siku tu atakuja tuelezee tujue ni nini kilichomsibu mpaka Dark Stallion is the last but not least.
Tumpe muda.
Nani Zari atasema ya.
Zanzibar Australia anakuja kutuambia Mgiasa kwamba Pugi anateseka, nyie acheni tu jamani, namwonea huruma sana yule mdada.
Sasa niteseka nini sasa wakati kila mtu ana maisha yake. Kama amekuja kumlilia dada, nisaidie chochote, nisaidie hela ya unga nimeishiwa. Kila mtu ana maisha yake. Mwache bana dadangu, msimsumbue.
Wasa kwamba jamani, Pugi kamwani follow Papa baada ya Papa kuwa ameposti yule binti kwenye Insta story yake yesterday. Kwani Hamisa alikuwa amemfollow nani?
Hivi hapo si ndo kidogo niulize na mimi hivi Hamisa, je, sijakaga nikafuatilia. Hivi kwa alikuwa amemfollow wenda but sijui
Umgia saa kwamba jamani Hamisa angalie asije akajipa pressure bure, kwa sababu Diamond alimkataa Hamisa kwenye kila kitu na timu yake ishasema yuko busy ana mind business zake. Sasa kwa nini aone wivu tena jamani? Jana Diamond kumpost yule binti. Kwa sababu kwamba jamani sio Papa bali ni Jokate ambaye aliposti photo akiwa na Vunja Bei last night. Anasema kwamba Pugi hakuipenda ile photo ya Jokate pamoja na Vunja Bei, so akaamua kufanya kile ambacho umekiona. Anasema kwamba hiyo yote ni kwa sababu ya wivu wa mapenzi.
anaumia. Hivyo mapenzi unatesa, mapenzi yana land, mapenzi yana land dunia.
Na huyu hapa kumbe amekosea bwana, kwamba ni Jokate sio nani.
Alikuwa amekosea. Sio nani, sio Mondi. Mondi tajiri. Tajiri hapo na unfollow alafu unataka nini sasa? Yaani maana yake unachotaka mimi hutaki kuniona kabisa, si ndio hivyo? Maana yake hutaki kuniona, si ndio hivyo? Na tafasiri yake mimi kuniunfollow ulikuwa unataka usinione, maana yake hata pesa yangu huitaki. Hapo lazima aseme hapana, sikumaanisha hivyo. Mimi tunaumia wivu wa mapenzi.
Umeingia sawa kwamba mheshimiwa yupi tena jamani? Jamani na sexy photo hiyo ni ipi tena? Sex photo gani? Huyu mwingine anasema kwamba Zari ni mzuri bwana kuda dek. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema yani katika wanawake aliopita nao Mondi ni Zari tu ndio wanaga unafiki wa kujifanya eti ni rafiki wa mwingine alafu warudi kushare mwanaume, lakini waliobaki wana unafiki wa kujifanya marafiki wa kinafiki. Anasema wakati deep down wanajua kabisa hakunaga urafiki kati yao. Anasema mtu kama Pugi kwenda kulala na Diamond kitanda cha Zari alafu ategemee kuwa na rafiki, kuwa rafiki wa Zari eti na Zari akubali, never ever. Anasema endekezeni unafiki huko huko. Lakini kwa Zari the Boss Lady ni mwiko.
Haitakukaa itokee.